Maelezo mengi wala hahitaji muda wa kupiga piga maneno sana. Sisi tunachokihitaji sasa hivi ni mtu aje uwanjani, tutatestiana naye dakika 20 za kwanza tuone pumzi yake iko vipi. Tukimwona anaweza kusustain tutamweka kipindi cha pili. Akiwa amelegealegea anawekwa cha kwanza. Sababu hamna muda wa kupoteza. Yaani hii tunapoanza kwenda kwenu. Yaani tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa kufungua mlango muone anayegonga. Ndio Yanga sasa hivi.
Ndio mnachokifanya.
Yaani sasa hivi hizi timu ndogo ndogo zote hizi zinatuota. Yaani zinaweweseka usiku yani. Sababu hujui itaanzia kwa Mzize, itaanzia kwa Dube. Tano tano zinakuja hivi.
Semaji wanasema baada ya gusa achia twende kwao kukliki vizuri na 4-4 kusoma kwenye baadhi ya viwanja, watu wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Wanaweweseka yani sasa hivi. Wanagombania nini?
Yaani mabishano yamekuwa mengi sana.
Sasa sijui wanagombania nini, nani wanagombana?
Kuhusiana pia kwenye namna ambavyo mnapata magoli yenu Young Africans.
Kwamba magoli yetu hayaingii kwenye wavu au?
Mitandao, goli la penalti ile la Baka liko hivi, nyinyi mna wapi?
Haya basi sawa. Tutoe goli la penalti la Aziz Ki, tutoe goli la Prince Dube.
La Aziz Ki.
Zitabakia ngapi?
2
Haya. Tutoe lao la penalti, bakia ngapi?
0.
Sawa, wewe sema kwa sauti.
Ni 0.
Yaani wakati unalalamika fikiria, wale wakisema watoe na wewe utoe inabakiaje? Ndio magazi juto sasa yale.
Na kwa nini useme haki inachelewa?
12 huku 0.
Haki inachelewa ila haki itafika.
Itafika.
Haki, lakini haki itafika.
Inachelewa.
Kwa nguvu ambayo TFF na bodi ya ligi wameitumia kuufanya mpira wetu uwe bora, haki lazima ifike. Haki,
Lazima ifike. Kwa yoyote yule.
hatuwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira umeisha.
Haki itafika. Yani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake. Either wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club. Na timu bora always ndio inachukua mataji. Yaani hauwezi kuwa unaacha kutokujenga timu, unajenga mizengwe afu utegemee mizengwe ikugee uchampioni. There is no way ukawa na bingwa namna hiyo. Bingwa ni yule mwenye kwa na quality ipo Young Africans. Either wanataka hawataki, haki itafika tu.
Hiki kinachoendelea
Tusipoipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabidhi.
nyie na wao.
Yaani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sio kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukubiza mechi zetu.
Amuombe.
Sisi focus yetu hatumwombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
Na wanaongoza.
Unajua ndo wameweka rekodi duniani.
Hapo kileleni.
Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako, fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, sina pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudina watu wengine. Tumia advantage ya ukaa juu, shinda mechi zako, maliza msimu kuwa bingwa. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe, na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu na hiyo mechi itafika. Mimi kama dua uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
gusa achia twende kwao.
Sio kwamba nao baya bora watakuwa on top.
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu. Alafu hiyo mechi ije. Ndio ujue haki inapofika. Wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Watukabidhi championi wenyewe. Yaani shangaa danki danki tu. Sisi Yanga wao tuna shida. Sisi wao tunawamudu na ndio tunataka tuchukue ubingwa kwao. Hiyo mechi itakayokuja hiyo.
Itakuwa imefika asilimia ngapi ya gusa achia twende kwao?
Yaani Mungu hapo tashafika 100% hapo tayari hapo. Hapo shafika 100% hapo.
Moto umewaka.
Hapo mechi hiyo ikifika tushafika 100% hapo, gusa achia twende kwao, moto namna hii. Hapo mechi ikianza tu, sababu unajua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
Za kukimbia.
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao. Sasa hiyo kasi ndugu zanguni Hatumtishii mtu, ndio ubora wetu. Na sisi hatudili na watu, tunadili na mambo yetu. Asitusemee mtu kwamba tunafuata mechi za watu, ni uongo. Sisi tunafikiria mechi zetu tukiamini tofauti ya pointi moja tutaimaliza kwao. Kama wanabisha waje mbele.
Wanasema hata hapa pia mmewafuata. Juzi baadhi ya mashabiki baada ya mechi wanasema wanataka kuhama.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, wala hatujaficha. Tulikuja hapa kwa sababu yao, wala sio siri.
Wanataka kuhama.
Tutahama nao. Very simple.
Lakini pia nyumba mliohama umeiona ilivyopendezeshwa?
Sijafuatilia mimi.
Hujafuatilia?
Sijafuatilia kabisa mambo yao.
Wameposti kule.
Viti wameweka vipya kwenye sehemu
Sijaona.
Kumependeza.
ya benchi la ufundi pale pamewekwa vingazi fulani.
Mimi ndugu zanguni hamjaijua, mimi ni mtu ambaye ninanongwa kweli kweli.
Na unazo.
Tukishaachana hata kwenye tukishaachana kwenye maisha, mimi sina maswala sijui nini, sijui eti hamna haja ya uadui unakuwa ex wangu, hamna.
Ex ni ex.
Ni unakula block, nikiona nikikuona pita kushoto, mimi napita kulia. Basi. Kwa hiyo kama nishaondoka kule, nyumba naifuatilia nini? Nyumba ishahama. Nafuatilia mimi nimeweka bati, mimi naifuatilia nini? Mimi na nyumba mpya. Nadili huku.
Kwa semaji hata hapa wakihama wakienda mfano Morogoro,
Tunao.
Nao wakirudi kule
Tanga.
Sasa hiyo
Walizungumza tu mashabiki amwafuati kule.
kule hatuwezi kaenda. Kama kweli wanataka tusiende, warudi kule.
Waende kule.
Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Semaji hilo unalo, unafunga nalo mwaka.
Kule wakirudi, kule hatutii mguu kule.
na
Sisi wajinga, kule hatutii mguu.
mwenyekiti, tuzungumzie kuelekea mechi dhidi ya Fountain Gate.
Yeah.
Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa timu hiyo ambayo mnakwenda,
Hivi karudishwa kazini kwanza?
Yupo.
yupo na amewapa jina, anasema anawaita Ndimbenyau.
Ndio nini maana yake?
Yeye anasema hajui maana, lakini nyinyi ni Ndimbenyau. Na hapa anakuja Bwana Isa Mbuzi.
Anaitwa nani kwanza huyo msemaji wa Isa Mbuzi? Isa?
Mbuzi.
Kibwana Mbuzi.
Ila semaji
Sasa hiyo clip nitumie.
Nitakutumia.
Ila mimi ni share kwa Mzize.
kwa tabia yako ile ile unashare kwa wachezaji.
Sababu yake mimi na Isa Mbuzi hatuwezi kujibishana hapa. Tajibishana baada ya dakika 90. Kwa hiyo the more anaongea the more mimi natuma material kwa wachezaji. Nawapelekea. Isa Mbuzi bana, sitafutie matatizo.
Ila Fountain wako vizuri semaji.
Wana timu nzuri, Fountain Gate wana timu nzuri sana. Wana timu nzuri, nafikiri dirisha dogo itakuwa wamejiimarisha kidogo kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. William Edgar, Kihimbwa yuko vizuri, Selemani Mwalimu yuko vizuri.
Kina Kapama wameongezwa pale.
Wachezaji wazuri. Kapama kaongezwa pia. Wana timu nzuri. Kapama alikuwa Kagera Sugar kachukua man of the match. Yupo Jumapili hapa?
Yupo kina Kapama na kumegea siri.
Atakuwepo? Atakuwepo Kapama?
Kapama kina Mtenje Albano.
Na kule dhidi ya Kagera alikuwa.
Achana. Kapama atakuwepo.
Ndio.
Kapama aje na yeye tuzo yetu. Alichukua Kagera Sugar aje nayo, tuchukue jumla mbili hapa.
Mnaichukua tena.
Mpaka leo mimi siamini alibaje ile tuzo siku ile na Kagera Sugar na Yanga. Mpaka leo mimi yani sikubali. Ile mechi ya Yanga na Kagera Sugar, Yanga tumeshinda 2-0, man of the match kawa na Solo Kapama.
Semaji una visa na watu.
Sina shida nayo, ila ile tuzo ndo na shida nayo.
Una shida na tuzo.
Kwa hiyo ili kuthibitisha aje nayo Jumapili hapa. Tuchukue ile moja na nyingine irudi kwetu. Kapama, mwanangu Kapama. Atuletee tuzo yetu. Tuzo ilimstahili Azizi ile siku ile.
Mwenyekiti, pia tuwe kwenye dirisha la usajili. Wapo nyota ambao wanahusishwa kwenye klabu ya Yanga akiwemo Fahad Bayo.
Wala usizunguke. Fahad Bayo nani?
Na mwenyekiti Fahad Bayo nyota.
Nyota? Hapana. Fahad Bayo hapana.
Mhusishwa.
Hapana. Uzuri za mimi nyinyi mnataka tetesi, mimi nawaambia ukweli.
Tuambie ukweli.
Hapana. Wako wachezaji kweli tutaongeza kwenye dirisha dogo na ripoti imeshakamilishwa. Sasa hivi viongozi wapo kwenye mazungumzo na hawa wachezaji. Dirisha dogo ni gumu kwa sababu sio kwa sababu ya kifedha, ni gumu kwa sababu player utakayemchukua kwenye timu anayotoka lazima patakuwa pana purukushani kwa sababu atakuwa anatumika pale. Wengi sana 90% wanatumika pale. Kwa hiyo kuna wachezaji tunawafuatilia kweli, na mambo yakikaa sawa, tukiweza kumalizana nao vizuri watatua hapa. Hawa wachezaji hawa ndio wanakuja kuiongezea sasa flavor ile gusa achia twende kwao. Fuatilieni, tumemuongeza Israel Patrick Mwenda. Mwendo huo. Hicho kishada ujue hicho.
Na leo alikuwa anakimbizwa tu pale na kocha wa viungo.
Umeelewa? Yes, hicho kishada hicho. Nitaka nimtaje wa pili.
Wa huyo mpya.
Mwendo. Sasa nyinyi nendeni mkagugo. Mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika.
Afrika. Wa sema Kipre.
Ndio tunazungumza naye. Nani? Kaenda kagugo, mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika ndio tunazungumza naye. Sasa hivi hatuchukui nini?
Kijiri.
Tunaharibia interview ndugu yangu. Haja afunge kwetu. Sisi tunagusa achia twende kwao, anakuja kwetu. Ah, shida. Kijili tena. Hii gusa achia tunaenda huku kufunga, sio kufunga huku ndugu yangu.
Sio kurudi nyumbani.
Kijili hapana. Ni mchezaji mzuri. Ila Kijili type yake ni gusa achia tunarudi kwetu.
Turudi nyumbani.
Sasa hiyo sio.
Ile gusa achia turudi kwetu, Kijili hapana. Sisi gusa achia twende kwao. Kijili version yake huko haifanyi kazi. Ni mzuri lakini huku staili yake ya kurudi kwetu hapana.
Hailipi.
Sisi tunaenda kwao. Kwa hiyo Kijili hapana. Ila nendeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika. Tupo naye kwenye mazungumzo na naweza kuthibitisha zimefika 80% sasa hivi. Chuma kitatua hapa inshallah.
International player. International player semaje?
Hata herufi yake ya
Nishamwambia
Hata herufi
jina
kagugo, amwezi kugugo jamani.
yake. Mtandao.
Nendeni mkagugo, mkishapata jina anzeni kupost, ndio huyo huyo.
Thank you zinahusika semaje?
Tutaongeza wachezaji dirisha dogo ndugu yangu.
na wanaoachwa pia
Ripoti ya wachezaji watakaoondoka dirisha dogo bado sijakabidhiwa na mtendaji mkuu. Ila wanaozungumza nao huyu ambaye amefika 80% nishaambiwa kwamba kwenye utambulisho wake nenda Dar es Salaam Zoo katafute chui, wakimbizane na chui.
Anaondoka.
Wakimbizane ndio itakuwa ndio utambulisho wake.
Chui.
Yaani nyinyi sikia mtaona video chui anapita afu mtu anapita afu mama ndo anatokea mbele hapa.
hiyo siku.
Ndo aitambulisha kwa wananchi nimekuja hapa. Bana takeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika.
Ila semaje walikuwa mtihani. Hata herufi ya kwanza tu ya jina au ni Mama Super.
Mama Suma. Bana interview imeisha.
Lolote kwa wananchi kuelekea
Ali, jibu la mwisho.
Bana Jumapili mechi na KMC, eti mechi na KMC, mechi na Fountain Gate hapa KMC Complex.
Jumapili ya kufunga mwaka.
Hii mechi tunakuja kuitumia kama sample ya mechi ya TP Mazembe ya tarehe 4. Tunataka mashabiki wote hapa Young Africans watakaokuja Jumapili, pakisha kwa pamejaa. Tumetenga dakika maalum za kuwa tunashangilia kwa staili yetu ya gusa achia twende kwao. Tutafanya majaribio hapa kushangilia uwanja mzima. Ikiclick hapa maana yake tunaihamishia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa wanayanga wote Dar es Salaam, mikoa ya jirani ambao mnataka kuja kwenye majaribio mazoezi ya gusa achia twende kwao, na wakaribisha sana Jumapili. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Sasa hivi mechi za Yanga zina mvuto, huenda Jumapili ukafika hapo. Watu wengi wanakuja tiketi zinakuwa zimeisha. Kwa watu wa mapema kununua tiketi, tuje tutest hii gusa achia twende kwao hapa Jumapili ili tuone kwa Mkapa tutafanikiwa kuimba uwanja wote gusa achia twende kwao.
Semaji, unawaambiaje waliosema kipindi kile mnamtambulisha Ramovic kwamba hafiki Christmas na amemaliza Christmas na goli 4?
Goli 4.
Mimi kuhusu Said Ramovic naomba nije nimzungumzie timu ikishafika 100% utimamu wake.
Ya gusa chini.
Sasa hivi mimi sinaonaga vitu saizi bado. Mwalimu anachokitaka saizi bado.
Tabiri
Bado yani hatujafika, tuko kwenye 60%.
60.
Wallahi nawaambia ukweli sio utani. Tuko 60% ya kile ambacho Ramovic anakiandaa kwenye timu yetu. Insha Allah tukifika 100% nitakuja kumzungumzia hapa Ramovic. Na nyinyi mtakuja kuenjoy sana waandishi. Sana nawaambia.
Hapo itakuwa ni nyie na wao tayari shafika.
Hiyo mechi mimi nimwambia, na hii nitoe kauli yangu ya kufungia mahojiano hapa. Sisi Yanga akili yetu ipo kwenye mechi zetu peke yake. Hatushughuliki na mtu yoyote yule. Ya kwetu ndio yanayotuumiza kichwa. Tuna uhakika kabisa kwa nguvu ambayo tunaiweka kwa hii gusa achia twende kwao inayotengenezwa hii, tutashinda mechi zote za ligi zilizobakia. Hizo mechi zilizobakia maana yake aliyetupita pointi moja na yeye yumo humo humo. Naam. Tayari basi. Kila laheri. Aliyetuzidi pointi moja asijiongeleshe ongeleshe huko mitaani. Umeelewa? Asitufuatilie fuatilie huko mitaani. Umeelewa? Ya kwetu tadili nayo wenyewe na ya kwao wadili nayo wenyewe. Yaani wewe unaongoza ligi, wasiwasi wa nini? Si ushinde mechi zako uwe bingwa kwa tofauti ya pointi moja? Sisi Yanga tunasema tutakuwa mabingwa pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tutashinda mechi zetu na yeye akiwemo. Kwa hiyo twende hivi hivi. Ikifika hiyo siku hiyo ndio tutaelezana. Ndio wataujua vizuri huu moto wa gusa achia unapofika kwao unakuwaje. Hiyo siku inshallah. Kwenda subira.